Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kuniamini mimi na mkurugenzi wetu wa jiji ndugu yetu Dr. Pima kuja kumsaidia kufanya kazi katika wilaya hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Fika sehemu yoyote kama kiongozi au mgeni, lazima upige hodi. Sasa mimi naomba nipige hodi, hodi wazazi wetu. Watoto tunagonga hodi ili mtufungulie mlango, mwanze kutuambia kwamba watoto wetu, nyumba ni hii, chumba cha wageni ni hiki, jiko ni hili, sebule ni hii hapa. Ukitaka kwenda kwenye mambo mengine pita mlango wa nyuma. Tukishayajua hayo, sisi tutaijua nyumba kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo wazazi wetu na wazee wetu, watoto tumeshapiga hodi, lakini tumeona tuje tujisalimishe kwenu, maana tukijisalimisha kwenu tutakuwa salama. Nyinyi ni wenyeji, tunaomba mtupokee. Mheshimiwa Dr. Pima amesema sio lazima nyinyi mwende ofisini kwake, mna jambo mpigieni simu atafika, na mimi nitakuja, mniambie tu. Na tulitoa maelekezo kwa ofisi zetu kwamba anapokuja mzee asiachwe amekaa pale, aje moja kwa moja ofisini. Kwa kuanzia leo, katibu pia anatoa maelekezo, mzee yoyote anayekuja ofisini asiwekwe benchi. Hawa ni hazina ya taifa, lazima wathaminiwe, lazima waheshimiwe, lazima wasikilizwe. Kwa hiyo sitarajii kuona mtumishi yoyote ofisi ya mkuu wa wilaya akienda kinyume na maelekezo ambayo tumeyatoa hapa leo. Wazee wangu, jisikieni fahari, na kama kuna mtu yoyote mtaona anawasumbua yoyote, msisite kusema, msitishwe na mtu. Mtoto hawezi kumtisha mzazi. Utu wenu lazima sisi tuuthamini. Kwa hiyo msikae na wasiwasi mkaogopa, msitetereke. Mkurugenzi yuko imara, DC wenu niko imara. Jukumu letu ni kuhakikisha haki zenu zinapatikana. Kwa wazazi wetu, kama mnavyofahamu, mwaka huu 2020 ni mwaka wa uchaguzi, na sisi tuwahakikishie, tunatamani uchaguzi uwe wa amani, hatutaki mabomu mitaani. Tunahitaji twende tukapige kura kwa utulivu, uchaguzi ufanyike kwa utulivu, na kwa kuwa mimi ndiye nina mamlaka ya wilaya hii, hakuna mtu atakayeleta vurugu, ninawahakikishia hilo. Msije mkaogopa kwenda kupiga kura, msije mkaogopa kwenda kufanya shughuli zenu kwamba kuna kikundi chochote kinawatisha au kuna watu wanawaambia habari tofauti. Mjiamini, mpo katika nchi huru, nendeni mkafanye maamuzi yenu bila uoga wowote. Kwa hiyo haya lazima niyaseme kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, kwa sababu nina dhamana ya kuhakikisha wananchi na mali zao wako salama. Kwa hiyo msitishwe wala msiogope. Kazi ambayo serikali imefanya ni kazi kubwa. Nyinyi mmekuwepo toka miaka 61, tuwashukuru wengine zaidi ya hapo. Mmefanya kazi na Mwalimu Nyerere, mmefanya kazi na Mzee Mwinyi, mmefanya kazi na Mzee Mkapa, wengine na Mzee Kikwete, na wengine wamefanya kazi na tuko leo na Mzee nani? Magufuli. Awamu zote tano wazee wetu nyinyi mmekuwepo na mmezishuhudia kwa macho na mmeona kila awamu ilifanya nini kwa kipindi chake, na nyinyi mnaweza mkawa mashahidi kwamba serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa ya kihistoria. Oye! Tanzania oye! Dr. Magufuli oye! Mama